Mwana HAS_BILLION inaweza ikakushangaza, lakini ndo hivyo, maamuzi yameshafanyika. Mrembo FAHYVANNY aliyekuwa mpenzi, lakini pia tunaweza kusema aliyekuwa mke, japo hawakufunga ndoa, lakini alikuwa ni mrembo na mama wa mtoto wa RAYVANNY. Kwa hasira ameamua kulibadilisha jina la mtoto wake na kulibadilisha kwa mfumo ambao alikuwa anautumia mwanzoni, ambao ulikuwa unamtambulisha ya kwamba ni mtoto wa RAYVANNY, na kuamua kumpachika jina jipya ambalo sasa hivi ndio jina ambalo litakuwa linasikika mitandaoni.
Oh yeah, lakini pia kuna kitu hapo umekizungumza, aliyekuwa mke.
Ndio.
Tunaweza tukasema by the way ni mke, kwa sababu inaweza ikawa sio mke kidini tu ya kwamba hawajafikia yale makubaliano na Mwenyezi Mungu mbele ya Mungu, lakini pia kisheria ni miezi 3 tu ukiishi na mtu huyo tayari ni mke wako.
Okay. Lakini kwa uhalisia vile ambavyo tumezoea kwamba kisheria tunaona tunaweza tukapata labda kuna kicheti fulani hivi, lakini pia kidini kuna kicheti fulani ama kipete fulani.
Ehe. Yaani hata kama hakuna kicheti, kuna tofauti ya kufunga ile ndoa ya bomani tunayoita na kuishi na mpenzi wako ndani, mnapika, mnapakua, mnafuliana, mnafanyaje, miezi 3 ni mke.
Basi niseme tu ya kwamba ndio. Basi tunauaga wake wengi mno. Yaani kwa kawaida kawaida tunauaga wake wengi sana. Mwana HAS_BILLION ni moja story ambayo imeweza kutrendi na kuleta shida sana siku ya jana. Ilikuwa ni jumbe ambazo zilikuwa zimeandikwa na FAHYVANNY kwa hasira, akaelezea ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ameudhika na tabia za RAYVANNY, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amechoshwa na mienendo ya RAYVANNY pamoja na skendo ambazo zinaendelea.
FAHYVANNY. Billy, wewe ni mwanaume, mimi naomba nikuulize swali moja.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya hasira na maumivu? Yaani pale mtu anapoongea kwa maumivu, kwa kuumizwa, na anapoongea kwa hasira.
Eti mwana HAS_BILLION, kuna tofauti gani kati ya hasira na maumivu?
Aha. Na maumivu. Lakini kwa nini unapenda kuwapa mizigo watu wako?
Nawapenda. Yaani kiukweli kabisa nawapenda sana hawa watu. Na moja ya story mwana HAS_BILLION ambayo imeweza kujitokeza hapa ni kwamba FAHYVANNY ameweza kutua mzigo wa maumivu. Wanasema ameweza kutua mzigo mzito wa maumivu kupitia akaunti yake ya Instagram.
Kushusha.
Kuna watu ambao wamemshambulia by the way siku ya jana, wakasema like serious, mambo ya ndani unayaleta Instagram. Lakini kuna watu pia akamtetea sana, wakasema njia pekee ambayo unaweza ukajitatua na tatizo ni kulionesha hilo tatizo kwa watu.
Ni kulisema.
Sasa kuna mawili, aidha unataka pole ili watu waone kwamba tatizo lilokuwa limekukumba ni hili, ama unahitaji tu kwa hasira mhusika lione na then upone kwa design kama hiyo. Jana alimuaga sana mambo mengi by the way. Mengi.
Ya, lakini kuna kitu kimoja Billy, kama laiti kama tunafahamu ya kwamba FAHYVANNY mwanzoni ilikuwa like kila kitu Insta anaposti hivi anaposti vile, lakini tukaona kwa kipindi kirefu sana FAHYVANNY amebadilika ghafla, akawa ni yule mwanamke ambaye unaona like yeah, huyu ni nani? Ni mwanamke.
Ni unahisi ni kwa sababu gani?
Ni vile RAYVANNY alishasema, sijui mimi ni kwa sababu gani, lakini kutokana na mazungumzo yao RAYVANNY alishawahi kusema ya kwamba tunajaribu kuongea, labda usifanye kitu fulani, unaenda kufanya, usifanye hiki, tunaona sasa kunakuwa na ushindani, lakini nadhani aliyasikiliza akawa amechange for good.
Ni wanasema ukihitaji kuingia kwenye mahusiano aidha ya ndoa ama mahusiano ya kawaida, basi ukubali tu ya kwamba uko kifungoni.
Ama oh yeah.
Yaani ukubali kufanya ambayo huyahitaji na ukubali kutofanya ambayo unahitaji, ili tu muweze kukubaliana na kuishi pamoja.
Naona hapo nimekushika kunako, lakini
Kwa upande wa wanawake, kwa kile ambacho nakizungumza, nadhani pia mwana HAS_BILLION ambaye anafahamu pia miondoko, mienendo, maisha RAYVANNY.
Oh yeah.
RAYVANNY ni mwanaume ambaye naweza nikasema kwenye kundi zima la WCB ni sehemu ya wasanii pekee ambao wali maintain na wameendelea ku maintain mpaka siku chache tu ambazo zimepita, ndo rekodi imevurugika, kutosikika kwenye skendo, kutoonekana na wanawake.
Na ime
Nadhani ndo mtu pekee ambaye alikuwa akisimama HBTV, watu wanasema huyu ndo msanii ambaye kiukweli kabisa ni mpole, kiukweli kabisa ana skendo, kiukweli kabisa anajiheshimu.
Ilikuwa ni hivyo, na najua huenda ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anajitahidi sana kulilinda penzi na mke wake.
Yeah.
Lakini right now mwana HAS_BILLION, tunaona kwamba kinachoendelea kimekuwa ni kitu ambacho huenda kimeweza kusababisha vyote hivi viweze kujitokeza. RAYVANNY anaonekana, kuna picha, kuna caption, kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana akiwa mara nyingi neno chui halikosekani na upendo wa pili pia halikosekani. For this time around naona FAHYVANNY ameshindwa kuvumilia. Nadhani pia ni kwa sababu alikuwa hajawahi kuona vitu kama hivyo,
Na nahisi na nadhani labda ni kwa mara ya kwanza inatokea kwenye maisha yake kukutana na hivi.
kukutana na hivyo.
Vinaweza vikawa vinatokea wanaviona wao wawili chumbani kwenye simu labda kwenye nini, lakini hadharani hatukuwahi kunotice kitu kama hicho. So RAYVANNY kufanya hicho alichokifanya, mambo kuwa hadharani kwa kipindi kama cha wiki hivi, mambo ni RAYVANNY na hiyo, RAYVANNY na hiyo.
Instagram ikasimama,
Yes. Nadhani hicho pia kimempa kama like sijui ni vipi.
kimemdisturb sana,
Yaani ukitaka univunje moyo, unione na napotea kabisa, ni kuongelea mahusiano ambayo yamevunjika kabisa.
kimepotea. Na kwa mwana HAS_BILLION ambaye hafahamu kabisa ni kwamba ni moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vinaendelea, ni moja kati ya vita ambavyo vimeweza kujichanganya na vikachanganya pia mitandao na watu wakabadilisha direction. Lakini moja kati ya kitu ambacho mwana HAS_BILLION nilihitaji nikwambie ni kwamba kuna ugumu sana wa mastaa kuishi kwenye ulimwengu wa mahusiano.
Ni maamuzi tu.
Ni walio wengi nimeona maamuzi yao huwaga ni hayo, wanapata ugumu, na most of them ni kwa sababu ambazo zinakuwa ziko nje ya uwezo wao maybe, lakini pia most of them ni kwa sababu ya vile ambavyo vinakuwa vinaendelea. Nimeona RAYVANNY pia huenda ameshindwa kuvumilia zile picha, sababu FAHYVANNY pia yuko vizuri.
Nini anafanya? Yaani issue sio kuvumilia zile picha, lakini ni nini anafanya? Kwa sababu tumeona akishiriki kwenye vitu vingi vingi. Yaani manini wanaita haya? Manini tuzo au nini? Mashindano labda ya mavazi, mashindano labda ya mionekano, mashindano ya nini. Sasa atashindwa kujibrandi kama hivyo.
Yeah, that's why nikasema kwamba ni ngumu kuvumilia. Yeye anaweza akaweza kujibrand, lakini mume wake akashindwa kuvumilia, kama vile pia ambavyo ameshindwa kuvumilia yanayoendelea mitandaoni.
Na alipoenda mavazi yanatembea mpaka miguuni.
Yaani ni hatari sana. Mwanazbilo, ni tuchague vizuri kabla ya kuingia kwenye mahusiano. This is too too sad. Lakini kikubwa ni kwamba kuanzia siku hii ya leo mtoto wa RAYVANNY atakuwa anafahamika kwa jina la Jaydan Starboy na sio Jaydan Vanny.
Yes. Starboy. Vanny. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.